Hi guys, welcome back. So today niko na mgeni hapa and this guy is a friend of mine na tumejuana for some time, but we are not here because of that. As you can see on the background, tunafanya kuna lori iko pale na iko na kimashine hapo. Hiyo mashine ya kuchimba maji, borehole. Yeah, it's a borehole drilling service and atatuintroducia who he is, what he does na kila kitu atatupatia intro tu, atatuambia, "Hey, mimi nafanya hii," and then I want him to explain to us the step by step process of you to get a borehole na akitusaidia pia how much it can cost depending on, yeah, atatupatia all those factors even on cost. Ni aje bana?
Ah, poa sana. Kwa majina naitwa Alex wa Borehole. Yes, kazi yetu ni kuchimba borehole, installation of pumps, services and tower installation, solar also commissioning. Ukitaka borehole, kitu ya kwanza tunaanzianga na hydrological survey. First thing ni kuvisit the site. Nitoka kuvisit the site, tunafanya kitu inaitwa application. Application hii inatakikana kuwa na permits. Permits, government permits, that is WARMA, county government, NEMA, hizo barua.
Can I just ask a question? Can you share us the cost of your process ya kwanza?
Yes. Cost depends with the area. So it always depends with the area. First of thing is that you cannot just take the same cost between Thika and Turkana.
And what determines the cost? Is it the logistics ama ni hizo barua?
Logistic. Logistic. First of thing is we first, if the first thing is the visit of the site. That one is first logistics. The other thing is hydrological survey. After taking hydrological survey, we take a hydrological report. After taking hydrological report, we write a report, of which that report will guide the driller in terms of drilling. Then the other thing is that that hydrological report will be taken to ARMA, RUA, of which that report will help us getting the permit for drilling and also the authorization of that borehole. After taking hydrological report, we client also is needed to have a photocopy of ID, photocopy of KRA PIN, photocopy of title deed. This will guide us also in registration of the farm, of the registration of that borehole. In such scenario, that's where the logistics differ. Maybe it is in Thika, Turkana, Naivasha, Nyeri, Laikipia, and Karatina. Yes.
Oh, just asking juu ya hiyo report, nilikuwa nauliza, is there an average price? Najua mambo ya transport ikiongezeka ni sawa. Do you have an average price? Watu wanataka kujua average. Si lazima ati tujue kabisa, at least you get an idea.
Okay.
Yeah, apart from the transport, eh? Apart from the logistics, hiyo mtaongea.
Yeah.
Do you have like a specific price for this?
Oh, it always depend, but the max about survey reports and hydrological survey report writing and the permit, put it at an average of 150,000.
Hiyo yote sasa kuanza average.
Yes, 150,000. Yes, it's average of that.
Na inaweza enda juu ama chini.
It can go up or lower.
Or down. Oh.
It depends with the area.
Yeah, okay.
Yes.
Na sasa tumetoka hapo, umepata permit.
Yes.
Sasa ni drill anakam ama kunaendaje?
So after that, we organize the hydrological support. The report will guide us on the depth, maximum depth, and minimum depth. Maybe, for example, let's say in area like Nyeri, a place or Laikipia, you might have a hydrological report of 300 meters to maximum 400 meters. That's an example, eh? So this one will guide the client for me to give the client the quotation. And the quotation will differ with the prices, the normal rates in the market. It might be maybe the area and the location, it maybe requires, it differ with the rates. Borehole we drill with rates because one of the thing about the borehole is about it is being drilled by meters. For example, unaweza sema 0 to 100 meters. This is the cost. It depends with the area. So you might say per meter you might charge 7,000.
That an example, 7,000 per meter, or higher or lower. It all depends. This includes drilling, wall formation, casing, gravel pack, and also test pumping of 24 hours. Yes.
Oh, so sasa hapo ndo unakuja unapatiwa rate, unaambiwa ni kama 7000 per meter, 6500 per meter, depending na area yako.
10,000 depends with the area. Yes.
That's why now the site visit is very important for that.
That's why the site visit is more important.
But average naonanga ikiadvertisiwa anywhere between 65 to 7000 most of the times, eh?
Yeah. Yes.
Naona, yeah.
Mostly 65 to 7.
Oh,
Whereas the advert more people, they deal with 65 to 7. That's depend with the area.
oh, yeah. Yeah, nimeona some advertisements online.
And others goes to 10. It all depends on the area.
Oh. Oh, so umesema casing.
Yeah. Yes.
Casing ni zile pipe naona pale.
Casing ni ile kuna kuanga na gauge. Kuna 8, size 8, kuna gauge ya 6. Yes, size.
Na hiyo oh, na so pia hiyo casing ina determine cost.
Ita depend cost.
Oh, so ati si hakuna fixed cost.
Casing tukiweka, tukicharge client per meter, tutajua ni casing gani tutaweka. It depends mfuko ya client.
Oh. And then nimesikia kwa borehole kuna kwanga na there is this story of, oh, those people are very expensive. Wana mimi nalipishanga 5000. How are those people managing to charge that money, if I may ask?
Inalingana na vile mtu amejipanga, but kulingana na professional work yenye unataka ufanyiwe ya borehole, it is better to go to a cost enye uta regret later on. But unaweza enda kwa cost fulani, at the end of the day utafanya service mingi, ama cheap is expensive.
Okay. The reason why nimeuliza hiyo swali specifically, there is something you told us about casing. Nikiwa hapa tukichimba hii, ulituambia that sometimes unaweza lipishwa hiyo 5000 upate casing uliowekewa nusu, ati ilichomelewa.
Yes.
So that's why I'm asking that. Yeah.
Kuna some scenario unaendanga kufanya test pumping, unapata si wewe ulidrill, ni mtu mwingine alidrill. Wewe ukienda kuweka pump, unasikia hiyo casing imeshuka, haikuwa imewekwa juu, haikuwa imefika chini. Saa sometimes watu wananga wana mix biashara, wanga wana mix ka biashara kidogo.
Now another question ningeuliza ni types of casing. Kuna plastic, umesema kunazo nono na kunazo,
Kunakuwa na plastic na kunakuwa, let's go general, eh. Kunakuwa na plastic na kuna metallic steel, na ile chuma sasa, eh. Hiyo casing ina depend na area. Kuna mahali kuna kuanga na zile zinaitwa kuna mawe pale chini. Kuna hizo mawe, let me go in a layman language. Kuna mawe ukichimba inaangukanga pale chini. So hiyo mawe time una flush, kama umeweka plastic inapasua. So plastic hii si suitable in that situation. Then the depth matters. Ni casing gani utaweka? Because you cannot say you go 400 meters depth, you put a casing ya plastic. Ah, hiyo itaitikia. But kama ni 100 meter, hiyo unaweza weka plastic case. Na casing zinakuanga mbili. Casing kunakuanga na screen na plain. Screen inawekangwa pale kuna aquifers. Aquifer ni mahali kuna hiyo pot ya maji. Ah, mahali ili iweze kuchannel hiyo maji ingie pale chini. First of thing, pale chini unawekanga plain. Hiyo plain ni storage. So hii aquifer inaingiza maji. So hiyo borehole iko na ka storage pale chini. So kwa ile plain ndio inashika maji na hizi screen zinaingiza maji via zinapitia borehole structure. Kuna hiyo casing surrounded by surface casing in case in need be. It depends with the formation of the soil with the area. Then pale chini kuna hizo screen. Screen ziko katikati ya kuna gravel na ground. So kuna venye maji inapenya inaenda pale chini. So hiyo screen inasaidia fetch more water for that borehole.
Oh, that's awesome.
Yes.
That's awesome. So now what about salt water?
Hiyo ni ile screen.
Hiyo story ya maji ya chumvi, casing haisaidii ama what happens? Because there are people who nimesikia wakisema with salt water sijui unafaa kwenda na plastic ama nini, ama hii chuma yenye iko sawa.
Hapana. Hata kama maji iko salt, tunaweza weka casing ya chuma. It depends with depth.
Oh, okay.
Na kitu ingine, you don't guarantee customer quality of the water and the amount of water.
Oh, you don't guarantee.
Because kule chini haujui ni nini utakuta. Unaweza pata maji mingi, upate maji kidogo, upate maji iko chumvi, maji fresh. It all depends with the area.
Kama hapa tumepata maji hata sijaionja borehole kama hiyo.
Hapa ni fresh.
Hii ilikuwa fresh by the way.
Hapa ni fresh kabisa.
Na ilikuwa moto ama ni shida ni hiyo pump ama ni nini?
Si mashini inaguruma pale.
Oh, ndo hiyo inafanya ikuwe moto.
Sasa at least itakuwa a bit hot.
Oh, so ukiweka pump sasa itakuwa inatoka ikiwa normal.
Yes. Sasa hiyo ni kuflush. You are doing something called flushing.
Oh, hiyo kuosha sasa.
Hiyo ni kuosha.
Oh,
Then ile kitu ingine tunafanya ni after kuosha, tunafanya kitu ingine inaitwa test pumping. So after this truck kuna truck ingine itakuja. Hiyo nayo ndio itafanya test pumping either 24 hours or 12 hours.
Okay.
Hii ikipuliza ina blow. Hiyo maji ulikuwa unaguza ilikuwa ina blowiwa.
Oh.
So nayo test pumping unaweka pump of our own, tuna suck. After sucking ndio sasa hiyo ndio itatupatia average ya pump yenye client ata suitable pump ya client, because any borehole inakuwa na pump yake. Test pumping report, that's what matters, kuweka pump. Huwezi kama saizi si tumemaliza kuchimba na tumemaliza everything. So hatuwezi kuja kuweka pump. Ndio maana unasikia pump imechomeka, pump issues, pump ipigi maji vizuri, pump mambo mingi. So tukifanya test pumping ndio itatupatia guideline
Yeah, the pump utaweka.
ya pump.
Oh.
So kama maybe machine umeblow nayo itakupea a certain results. But that result, don't use that results. Use test pumping results to determine the pump. Yes.
No, that's nice, that's nice. So na hii gravel nimeona, unajua huku ulikuwa umeniambia kazi ilikuwa imekwama juu ya gravel. Gravel ni ya kazi ipi? Just ni yangu tu, just out of curiosity, my curiosity.
Eh? Gravel inakuanga ya between, tunawekanga between the ground and the casing.
Okay.
Hii gravel inatokanga pale chini mpaka pale juu. Hii inasaidianga in case kuna ile mchanga, kuna ile topography ya mchanga, different topography.
Okay. Okay.
So inasaidianga maji kutoka kule juu mpaka chini, inaweka level. So hii kama mchanga inakuja na zile iko kwa aquifer iko na maji ya brown, hiyo gravel itashika ile mchanga ipitishe maji, maji kwe at least itatoka maji ikiwa safi. So inasaidia, ni kama kichungi.
Oh. Oh, na that's why sasa unaweka mingi kutoka how many levels, how deep does the gravel start?
Kama eh? Starts from lower up to mpaka chini.
Pale chini. That's why unahitaji mingi basi.
Ha?
Juu umekuja na roli mbili hapa.
Juu lakini it depends with the situation. Lakini kama gravel imefunga screen hakuna shida, bora ifunge screen.
Oh, okay.
Juu hiyo ni kuchunga maji.
Oh, makes sense, makes sense. Now I understand. Nilikuwa najiuliza hii mumetoa uchafu mnarudi.
Hapana.
Okay, now that makes sense.
Hiyo si uchafu, hiyo inaitwa gravel.
Gravel. Okay. Now another, so what after sasa flash nini hapo ndo mnakuja kwa pump. Mmesha test mna
Sasa kutoka hapo tunapea client quotation nyingine ya pump.
Okay.
Sasa tukimpea quotation sasa tunakaa chini tuna decide ni siku gani analipa, tunakuja kufanya nini?
Yeah.
Installation.
Oh.
After installation na commissioning, tukifanya hiyo installation, then kama client ako na tower yake, tuna agree in terms ya tunafanya connection. Sasa hapa ndio ina depend client, tukimwekea hii pump anataka kutumia pump na nini? Kuna client anataka kutumia pump na solar na stima at once, because usiku anaweza tumia stima, mchana anaweza tumia solar. Hapa ndio tunaweka something called sunverter. This one doesn't need a battery. Hii itarequire asubuhi ikifika 6 zile solar zikipata that day hiyo mwangaza, hiyo nini, hiyo energy, maji inapigwa mpaka majioni. Jua ikienda chini, so hapo kwa solar hakuna bill ya stima, hakuna bill hapo, hakuna bill. But ikikuja ni stima, stima utakuwa na bill obvious, because hiyo unaweza tumia, it's all weather. Unaweza tumia usiku, unaweza tumia mchana, anyhow.
And what's your advice? Uweke solar peke yake ama you put a mix of both ama uweke stima?
It depends with the farm.
Oh.
Also it depends with the economy. Customer ako aje, amejipanga aje.
Mtu anachimba borehole lazima
Si kila mahali. Shida ya maji pia.
Oh, shida ya maji.
Shida ya maji pia inalingana na shida ya maji.
Okay. And what's the average cost of a normal pump? Like tuseme 200 meters pump with a 1 meter cubic.
Hiyo swali inakuwa ngumu kuambia client Because it depends. Borehole pump yekangu because of the depth.
Si nimesema 1 meter cubic pressure.
Hakuna kitu kama hiyo. Borehole inaekangwa after ukijua yield ya pump inaekangwa ukijua yield ya borehole.
Na si ndo nasema 1 meter cubic per hour.
1 meter cubic, sasa hiyo ni maji ile kidogo, eh?
Eh.
So it all depends with anatumia na solar ama anatumia na stick. So hiyo hatuwezi, hiyo siwezi kupea bei. Hiyo italingana na ground.
Hata average.
Hiyo
Watu wangu wanapenda kujua bei ili mtu akifanya hesabu. Kama sasa umetuambia average ya 150 ya kuanza.
huwezi weka average. Ah, hiyo huwezi weka average.
Alafu
Hiyo acha tuache hiyo, hiyo huwezi weka average. Because at the time utaweka average, customer ako na 5 cubic. Atakwambia umwekee pump ya 1 cubic because ataona ni cheaper. Utakuwa umemislead.
Na itachomeka haraka.
So hii maneno ya borehole pump also it gonna take time. Unaweza chimbia customer, kuna customer anakwambianga sijajipanga poa, nifanyie survey kwanza, hydrological survey. Unamfanyia kwanza, then mkikaakaa anakwambia enda ulipe permit sasa, nimejipanga. Mkikaakaa then anakwambia kuja uchimbe maji, hiyo borehole unafunika. Mkikaakaa then anakwambia kapump kanakuja pesa ngapi? Unamwambia bei, anakwambia wewe tuliza. Akijipanga anakuita tena, unakuja unaweka pump. So after kuweka pump, anapanga anajipanga tu polepole. So hii ni process na inaendanga na stages. So it moves with stages. Na ndio maana nimekwambia siwezi kwa direct bei ya pump because maybe customer anaweza sema, mnaweza mwambia for example pump ni pesa fulani. Ile siku mnaenda kuchimba pale, amesha mind kwa mind yake pump inakuanga pesa fulani.
Fulani.
Lakini ukienda kufanya test pumping upate cubic ni mingi, utafanya nini?
Yeah, makes sense.
Na maybe alikuwa amejibudget ile pesa fulani, na hiyo pesa maybe haiwezi fanya hiyo kazi. Yes.
Now that makes sense. Sasa, thank you. Anything unaweza ongezea?
In addition, kuna kuanga na storage, water storage. Also we do tower. Kuna tower zinakuanga different types, eh? Kuna steel tower na kuna ile ya plastics. Maybe you put four plastics, that is 10,000 liters, four, that is 40,000 liters on a top of a tower. Then juu weke solar. It also depends with the customer. Customer anaweza jenga ya concrete, asimamishe zile pillars,
Nilihesabia mtu juzi yenye alikuwa anataka ilifika 900.
Gani
900K ya concrete.
Ya concrete.
Alikuwa anataka two levels iko na sijui na anataka tuweke ilikuwanga 20,000 liters.
Sasa hiyo nayo pia customer ina differingi na the cost,
Mbili. Ah, na ilikuwa na nyumba chini ya.
Na ilikuwa na nyumba. So kuna depends na farm. Tower ina depend na farm. Kuna farm maybe tower na customer anataka tower ya storage of the water, lakini hizi store na nini anajijengea. Kuna mwingine anasema anafanya hesabu ya farm yake si kubwa sana, ata create hiyo concrete chini yake store, then juu tank kama ni tank mbili ni two levels, then eke solar juu. That's also another idea. Lakini kuna hii tank, kuna hii ya steel. Steel unaweza anzia 24 liter to 24 meter cubic, that is 24,000 liters. Up to unaweza panda, kuna mpaka 50, kuna mwingine 60, but also these ones ukisikia venye zinapanda hivyo hizo steel tower, it also depends with the height. Kuna tower unaweza wekewa storage ya chini ya steel, unaweza wekewa ya 3 meters, 6 meters, 9 meters, 12 meters na kuna ile ingine 18 meters high unaweza wekewa hiyo.
Okay.
So it depends na mfuko ya client.
Sawa, tupatie namba yako. At least mtu akitaka kukupigia for any consultation na kazi, wanaweza kupigia.
Unaweza nipata via 0729 63 72 72. Then the other way unaweza nipata via my account Munene wa Maina. That is my Facebook account. Hiyo namba unaweza pia ni text via WhatsApp.
Unaweza nipata via WhatsApp.
No, that's awesome, man.
Yes.
That's awesome. Hey, we really appreciate for that knowledge.
Yes.
Mtu mwenye at least ajui. Some, by the way, unaweza realize not many people, especially in Kenya, in our language, kuna that information.
Yes. Yes. Yes.
So imesaidia pahali somewhere.
Yes.
You never know the impact you make. Thank you for sharing that knowledge.
Yes.
Na tumeshukuru, man. So guys, mmesikia?
Thank you.
So thank you. Hope umesoma kitu na that there is more information, eh? And for more information just make a call to him na niko sure atafurahia kupata kazi. By the way, hii job, it's one of you guys, one of my subscribers, eh? Mi alikuwa ananipatia kazi ya fence na akaniuliza kama najua mtu anajua kufanya mambo ya borehole. So I just the next person I knew ni yeye, nilipatia hiyo job na hajani disappoint so far. So far bado tuko tuko stage 2.
Kazi itafanya. Yes.
Tutamaliza stage 3 na 4, si ndio?
Na four.
Yeah.
Yes. Yes.
Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Sir, thank you guys. See you next time. Cheers.
Thank you.